بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo. Kuna wengi ambao waliweka nia kwamba ikifika wakati wa magharibi kama hivi wangekuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sababu mbalimbali za kisheria hawajaweza kuhudhuria msikitini kwa ajili ya kuiswali swala ya magharibi. Ima wengine wamepatwa na maradhi ya ghafla, wamekwenda kutafuta matibabu, au wengine wameondoka katika ulimwengu huu wanasubiri kuzikwa. Haya yanawezekana sana. Baada ya mtu kuswali swalatul asri akaweka nia nitaswali swala ya magharibi, lakini likamtokea la kumtokea na hakuweza kufanya hivyo. Sasa mimi na wewe tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuidiriki swala hii ya magharibi. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna watu ambao hawana habari kabisa na swala zima la swala. Magharibi imefika, yuko nyumbani kwake anapumzika, mwingine anaangalia mpira, mwingine anaangalia TV, mwingine ana mambo yake anayafanya, haoni umuhimu wa kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukipewa fursa hii na Allah, umekuja umeswali, hii ni neema miongoni mwa neema ambazo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na unatakiwa kumshukuru Allah ili aendelee kukupa neema mbalimbali. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kusikiliza maneno ya dini, jambo ambalo huwa halipendwi na nafsi, halipendwi na shaitani. Sasa unapopambana na nafsi yako ukaishinda, ukapambana na shaitani ukamshinda, ukaja ukakaa kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya dini kwa ujumla, hii ni neema, na kwa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Masail al-Jahiliya Leo tutaanza almas'alatu alkhamisatu ashara ba'da almi'a, mas'ala ya 115. Mas'ala hii na kichwa cha habari kinachosema alqawlu ala Allahi bighairi ilmin. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya kuwa na elimu. Qa'idatu dhalali, qaida ya upotevu, wahiya nayo alqawlu ala Allahi bighairi ilmin, mtu kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya elimu, mtu kuzungumzia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya elimu, mtu kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama bila ya elimu. Anaweza kukuta mtu amewakusanya watu, anazungumza mambo mengi yanayohusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukija kumwangalia hakuna analolifahamu katika dini. Ukija kumwangalia hakuna anachokifahamu kuhusu Allah, hakuna anachokifahamu kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna anachokifahamu kuhusiana na dini kwa ujumla. Hii ilikuwa ni tabia ya watu kabla, huko nyuma walikuwa na tabia hii, wakiwemo Mayahudi na Manaswara na washirikina. Walikuwa hawana uoga wa kuzungumza swala la kidini bila ya elimu, walikuwa hawana uoga kabisa. Sharhu Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema qa'idatu dhalali ay aslu dhalali alalami, asili ya kupotea ulimwengu, wa manshauhu, na kuanza kupotea, chanzo cha ulimwengu kupotea, chanzo cha walimwengu kupotea, chanzo cha watu kupotea. Alqawlu ala Allah, ni kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi ilmin, pasina ya elimu. Kuna watu hawana uoga, anazungumza masala yanayohusiana na dini kana kwamba amesoma dini. Walqawlu ala Allahi bila ilmin a'zamu min ash-shirki, na mtu kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kuzungumza mambo yanayohusiana na dini bila ya elimu, jambo hilo ni kubwa kuliko ushirikina. Kwa hakika hii ni hatari, kwamba kuzungumza masala yanayohusiana na dini bila ya elimu, jambo hilo ni kubwa kuliko shirki. Inatakiwa ifikie mahala Muislamu awe na uoga, jambo hili linalohusiana na dini mimi sina elimu nalo, aliogope kwamba nikilizungumza nitapata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni muoga. Walidhalika qala Allahu jalla wa ala, na kwa sababu hiyo basi akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, qul, sema ewe Muhammad, innama harrama rabbi alfawahisha, hakika si vinginevyo ameharamisha Mola wangu alfawahisha, mambo machafu. Yani ameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mambo fahisha. Hapa inakusudiwa uzinifu, inakusudiwa ushoga. Mambo hayo yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sema ewe Muhammad, hakika ameharamisha Mola wangu mambo machafu, ma dhahara minha wa ma batana, yanayodhihirika katika mambo hayo na ambayo yamejificha, yote maadamu ni machafu yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ithma, na Allah ameharamisha jambo ambalo ni la madhambi. Wal baghya, na Allah ameharamisha dhulma, bighairi alhaqi, kuwadhulumu watu pasina ya haki.
Hawa mashekhe mlioko hapo, hebu huo muhadhara acheni basi. Hapo mnapoongea hapo nje, kama hamwezi kukaa msikitini mkasikiza mawaidha, mnataka kuongea basi nendeni mbali muongee, msiwasumbue watu wanaosikiliza. Sasa mnatupigia kelele namna hii, maana yake nini bwana? Watu wazima mnafanya mambo hayo bwana? Kaongeleeni mbali jamani. Na kwa hiyo jamani, mnashindwa kuwa na heshima. Watu wamekaa darasani wanasikiza darasa, nyinyi mnakaa hapo mnapiga kelele. Wa an tushriku billah, na ameharamisha Mola wangu kumshirikisha Allah. Wa an tushriku billah, na ameharamisha Mola wangu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ushirikina ni kitu kilichoharamishwa na Allah. Kumshirikisha Allah ma lam yunazzil bihi sultana, kumshirikisha na jambo ambalo hajateremsha ushahidi wa jambo hilo, hajateremsha hoja ya jambo hilo. Wa an taqulu ala Allah, na Allah ameharamisha kusema kwa Allah ma la ta'lamuna, mambo ambayo hamyajui. Hiyo ni Suratul A'raf aya ya 33. Faja'ala alqawla ala Allahi fawqa ash-shirki. Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwa Allah pasina ya elimu, jambo hilo liko juu ya ushirikina. Ina maana jambo hilo ni baya kuliko shirki, shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yajuzu li ahadin, haifai kwa yeyote, an yaqula ala Allahi bighairi ilmin, kusema kwa Allah bila ya elimu. Ka an yaqula, kama vile mtu kusema inna Allaha harrama kadha, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha jambo fulani, au inna Allaha abaha kadha, au Allah amehalalisha jambo fulani. Mtu anayazungumza mambo hayo akiwa hana ushahidi. Au inna Allaha sharaa kadha, au Allah ameweka sheria ya jambo fulani, wa huwa ghairu mashru'in, na jambo hilo si sheria. Hadha qawlu ala Allahi bighairi ilmin, huko ni kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya kuwa na elimu. Waliyadhu billah, Allah atukinge na jambo hilo. Au yufti wa huwa la ya'lam, au mtu anaulizwa masala mbalimbali yanayohusiana na dini, anatoa fatwa pasina kuwa na elimu, yeye anasema tu. Bal yatakharrasu, bal anasema uongo. Wa hadha khatirun jidda, na jambo hili ni hatari sana. Wa hadha kadhibun ala Allahi azza wa jalla, na huko ni kusema uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman adhlamu mimman kadhaba ala Allah, ni nani ambaye ni dhalimu zaidi kuliko yule anayemsemea uongo Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko yule anayemzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhaba bisidqi, na akalikadhibisha jambo jema, akaukadhibisha ukweli. Idh jaahu, pindi ukweli huo ulipomjia. Alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin, hivi jahannamu sio mashukio ya makafiri? Bila shaka jahannamu ni mashukio ya watu wanaopinga haki, makafiri. Fala yajuzu alqawlu ala Allahi bila ilmin, haifai kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya elimu. Warasulu sallallahu alayhi wasallam idha suila an shay'in, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapoulizwa jambo, lam yanzil alayhi fihi wahayun, jambo ambalo wahai haujateremka kuhusiana na jambo hilo, yuajilu alijabata, anachelewesha jawabu lake, Hatta yanzila alayhi alwahyu, mpaka wahai ushuke kwake yeye, min Allahi azza wa jalla, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa bighairihi, vipi kwa mtu mwingine ambaye si mtume? Ikiwa mtume alikuwa anapoulizwa jambo ananyamaza au anasema silifahamu, anasubiri jawabu lake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikishuka Qur'an ndio anawajibu watu kwamba jambo hili mliliuliza jawabu lake ni kadhaa. Ikiwa hii ndio ilikuwa ni hali ya mtume, vipi hali kwa mtu mwingine? Walalamu yakhfa alayhi ashya'un kathira, na ulimwengu mambo mengi yamefichikana, hayajulikani. Ulimwengu hauwezi ukajua mambo yote, au watu hawawezi wakajua mambo yote. Mambo mengi watu hawayajui na wala hawayaelewi. Fa idha lam yakun indaka wuduh fi almas'ala, ikiwa wewe mas'ala fulani hayako wazi kwako wewe, wadalilu min alkitabi wa sunna, na ukawa hauna dalili katika Qur'ani na Sunna, faqul, basi sema la adri, sijui. Wala yanqusu hadha min ilmika wa qadarika, na jambo hili la kusema mimi sijui halitopunguza chochote katika elimu yako wala katika heshima yako na uwezo wako. Hakuna kitakachopungua kwa kusema tu kwamba mambo haya mimi siyafahamu. Bal yazidu hadha, bal huzidi kutokana na hili, min qadarika, kutokana na uwezo wako, inda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad suila al-Imam Malik rahimahullahu an 40 mas'ala. Siku moja Imamu Maliki aliulizwa maswali 40. Faajaba an ba'dhiha, akajibu machache yake. Waqala an akthariha, na maswala mengi akasema la adri, sijui. Qala lahu sailu, muulizaji akasema ana ji'tuka min biladin ba'idatin, mimi nimekujia, nimetoka katika miji ya mbali na nimekuja kwa ajili ya kuja kukuuliza. Watahammaltu safara, na nimevumilia vurugu zote za safarini, nimetoka nilikotoka, nimekuja kwa ajili ya kukuuliza mambo kadhaa yanayohusiana na dini. Nimetoka mbali bwana Maliki. Baada ya kufika nimekuuliza maswali, umenijibu machache na maswali mengi umesema kwamba la adri, sijui. Faqala lahu al-Imam Malik, Imam Malik akamwambia yule bwana, irkab rahilataka, panda mnyama wako, wadhhab ila albaladi alladhi ji'ta minhu, nenda kwenye mji wako ulikotokea, ondoka. Waqul linnasi, na nenda ukawaambie watu, kama kuna watu wamekutuma kuja kuniuliza maswali, nenda ukawaambie sa'altu Malikan, nimemuuliza Imam Maliki, waqala la adri, na amesema kwamba hajui. Nenda ukawaambie hivyo hivyo. Sheikh Fauzan anasema wa hakadha ahlul ilmi wa ahlul khashya min Allah azza wa jalla, na hivi ndivyo inavyotakikana kwa mtu mwenye elimu na mtu mwenye uoga wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa awe hivyo. Jambo kama halijui atasema kwamba silifahamu, na kama analijua atajibu watu wapate faida. Na haiwezekani mtu akawa anafahamu mambo yote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wakati mwingine mtu anaulizwa anasema hili ngoja tukalifanyia bahth, hili ngoja tukaliangalie tuweze kupata jawabu lake. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Ama kujibu tu kila ambalo linakuja, unajibu tena pasina ya elimu, unajibu tu, hii ni hatari sana.
Hii ilikuwa ni tabia miongoni mwa tabia za watu wajinga. Mayahudi na Manaswara na washirikina ndio walikuwa na hali hiyo. Wao walikuwa wanazungumza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya elimu na hawana hofu ya lolote. Sheikh Fauzan anasema wa hatta fi ta'alifi, hata katika tunzi, kutunga vitabu, pia mtu anatakiwa awe ana elimu na amche Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale atakayoyaandika. Fal insanu la yuallifu wa huwa laysa indahu ahliyatu litalif, hatakiwi mwanadamu awe ni mwenye kutunga vitabu na yeye hana elimu ya kutunga vitabu. Asiandike vitabu na yeye hana elimu ya kuandika vitabu. Akifanya hivyo, hii ni hatari. Hana elimu akaingia akaanza kuandika, akaanza kufanya taalifu. Falaitana salimna min kathiri min almuallafati warasaili, na laiti sisi tungesalimika na vitabu vingi vilivyotungwa, lakini pia na vibarua rasail, yani vitabu vile vidogo vidogo tungesalimika navyo. Walam tabqa lana illa alkutubu as-sahiha almuwafaqatu lilkitabi wa sunna, na isibakie kwetu sisi isipokuwa sisi tubakiwe na vitabu ambavyo ni vya sawasawa, vitabu ambavyo ni viko sahihi, vitabu vyenye kuandana, vitabu vyenye kuendana na kitabu na sunna, vitabu vyenye kuendana na Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hicho ndicho kinachotakiwa kubakia pamoja na sisi. Sheikh anasema wal mushkilu anna hadhihi alkutuba warasaila satabqa wa tudallilu ajyalan ba'daka. Mtu unatakiwa fahamu ya kwamba hakika vitabu ambavyo umevitunga, hakika vitabu ambavyo umeviandika na rasaili ambazo umeziandika, satabqa, vitabakia kama vitakuwa vina upotevu ndani yake, vitabakia. Watudhallilu ajyalan ba'daka, na vitaendelea kupoteza vizazi baada yako wewe. Kila atakayezaliwa baada ya wewe atasoma yale ambayo umeyaandika katika kitabu, atayafanyia kazi, na kama si ya sawasawa utapata madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila atakayesoma kitabu hicho ambacho umekiandika na ni kitabu cha makosa cha kupoteza watu, kila atakayesoma na akapotea, na wewe una sehemu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuandika kitabu ambacho kinawapoteza watu. Watakunu anta almas'ulu anha, na itakuwa wewe ndiyo mwenye kuulizwa kunako na kitabu hicho. Utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuulizwa na hicho ulichokiandika. Al-insanu yattaqillaha fi fatwahu, anatakiwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika fatawa zake. Amche Allah Subhanahu wa Ta'ala fi fatawahu, katika fatwa zake. Wa fi kitabihi, na amche Allah katika kitabu chake ambacho anakiandika. Wa fi kalamihi, na amche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake anayoyazungumza. Wa fi hadithihi, na katika simulizi zake, katika maneno yake anatakiwa amche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi muhadharatihi, na amche Allah Subhanahu wa Ta'ala katika muhadhara wake. Fala yaqulu illa ma yaghlubu ala dhannihi, asiseme isipokuwa aseme maneno ambayo yanashinda katika dhana yake, annahu sawabun, kwamba hayo anayoyazungumza ni maneno ya sawasawa. Wa annahu muwafiqul kitabi wa sunna, na kwamba maneno hayo anayoyazungumza yanaafikiana na kitabu cha Allah Qur'an, na yanaafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa maana suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa Mambo waliokuwa nayo watu wakati wa ujinga, Mayahudi na Manaswara na washirikina, walikuwa na tabia ya kusema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuizungumza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya elimu, tena bila uoga. Mtu anaweza akakwambia bwana, Mwenyezi Mungu amesema kadha, lakini ukimwambia hiyo aya iko wapi hajui. Mtume akasema kadha, ukimwambia hiyo hadithi iko wapi hajui. Anazungumza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bighairi ilmin, pasina kuwa ya elimu. Na jambo hili kama tulivyoona, jambo hili ni baya kuliko ushirikina. Kwa Muislamu anatakiwa awe na uoga kuzungumza masala ya dini na hali ya kuwa hana elimu, kuzungumza masala ya dini na hali ya kuwa hajasoma, atapotea na atawapoteza watu, na mwisho wa siku atakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku fulani ulizungumza kitu fulani na watu wakafuata, ulizungumza kwa utaratibu gani? Mwisho wa siku ataadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.